Tumesalimiana vizuri, mume wangu umefika salama na nini. Mbona ghafla ghafla sana?
Ya, yani,
Vipi? Kulikoni? Endelea na kusikiliza.
yani sioni kama kuna haja hata ya kusalimiana vizuri. Nimekamata meseji zenu za mapenzi kwenye simu ya binti wa kazi.
Ndio. Umekamata?
Meseji zako wewe na binti wa kazi kwenye simu yake.
Mm. Mm.
Na kilichonishtua zaidi ni kuona kwamba jana usiku saa 2 ulimtumia muamala wa shilingi 250,000 na ukamalizia na meseji kwamba mpenzi, chukua hiyo hapo itakusaidia wakati niko safarini. Hivi ninachokiona ni serious au kuna maybe nina shida mi kwenye macho yangu na maybe ninavyosoma hiyo message kuna nini? Yani sielewi, nieleweshe.
Najua mke wangu kweli kweli una shida. Sasa wewe shika shika simu za watu, unakuwa unatafuta nini? Mpaka unashika simu ya binti unakuwa unaangalia unatafuta kitu gani? Simu ya binti wa kazi. Wewe una simu hapo karibia zaidi ya tatu zenye thamani kubwa sana. Mpaka unaenda kushika shika kasimu kadogo ka binti unatafuta nini? Yaani mpaka yote unakutana nayo ni ya nini?
Ha, yaani tena unakuja kuniambia habari za kwamba nisishike simu za watu, ndo unamaanisha nini tena?
Ah, unajua kwanza nilishtuka kwa sababu nimetoka hapo, wewe mwenyewe unafahamu jana, lakini nilitegemea kwamba angalau tunaanza kwa mazungumzo vizuri na nini, lakini nafikia mahala unajua mambo mengine na kama unatafuta tafuta sana, unaona? Yaani kuna vitu vingine yaani kama unavitafuta tafuta tu wewe mwenyewe vije vikuumize tu bure, vitu vingine sioni kama kuna umuhimu wa kuhangaika navyo. Sasa kweli asubuhi baada ya kuanza na mambo ya msingi kabisa tunaanza na mambo tena ya simu za mabinti kweli mama.
Mume wangu, nimekuheshimu sana na unafahamu hilo. Ni siku nyingi sana nakuwa nakamata vitu vya ajabu, lakini napotezea, naamini kwamba huyu ni mume wangu, misalaba yake naibeba, lakini huu baba siwezi kuubeba. Umenidhalilisha. Yaani, kwa nini una date na binti wa kazi? Hebu niambie kuna nini? Hebu ongea, nini ambacho unakosa kwangu?
Unaweza ukanipa nafasi ya kunisikia. Maana mara nyingi umekuwa ukiongea peke yako, mimi siongeagi.
Unakosa nini kwangu?
Hebu naomba na mimi nipe nafasi kidogo, hata dakika 2 niongee, kwa sababu mimi mara nyingi nakuheshimu na kukusikiliza sana vitu vingi unavyozungumza. Hebu na mimi unipe nafasi nizungumze. Nataka nikuelekeze kitu kimoja. Vitu vingine unalalamika wakati majibu unayo.
Ha.
Kama unakumbuka, zaidi ya mara mbili mara tatu nimekaa na wewe kuhusu ndoa yetu, kuhusu namna ambavyo unamtumia binti wetu wa kazi kunihudumia mimi. Binti yetu wa kazi amebeba majukumu ya kwako. Wewe sioni wajibu wako kwa mume. Nafika nyumbani kila kitu dada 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 dada, nikiomba mpaka maji ya kunywa dada, nikikwambia ninyoshie nguo nivae dada, nikikwambia bwana chakula dada, maji ya kuoga dada, kila kitu dada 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 dada. Wewe uko bize na simu. Lakini sio hayo tu, mke wangu, sasa hivi wewe simu zina thamani kubwa sana kuliko ndoa yako. Zaidi ya wiki 2 wiki 3, na nafikiri nimeshawahi kumlalamikia mpaka mama nyumbani kule alishai kuongea na wewe kwamba bwana, hebu jitahidi wekeza muda kwa mume wako, lakini bado mimi ni mtoto wa kiume, siwezi nikaa nalalamika kila wakati, itaonekana na mimi ni mtu wa ovyo. Nishaongea na wewe mara nyingi sana sana sana, hautengi muda wa kunihudumia mimi. Kwa mfano juzi mimi nimefika pale sema nipumzike na mke wangu, yaani nimepata hiyo kiu ya kupumzika na mke wangu. Saa 4 usiku naniambia mke wangu mimi niingia live TikTok. Nikaambia mke wangu tutapumzika saa ngapi? Leo nusu saa tu. Mimi usingizi umenichukua, nakuja kushtuka saa 7 saa 8 bado uko hewani. Unahudumia muda gani unahudumia ndoa yako? Lakini sio tu hayo masuala ya mitandao ya kijamii, umekuwa busy sana na shughuli mbalimbali za kijamii. Send-off hazikupiti, kitchen party hazikupiti, harusi hazikupiti, mara sijui vikundi vya wanawake huko, sijui kuna malkia wa nguvu, sijui kuna kugawana tuzo, yaani kila sehemu wewe upo. Kurudi unarudi usiku saa 7 saa 8 unanikuta mimi. Haya, matamanio yangu ya kimwili mimi nayapeleka wapi? Nafanya nini? Kwa hiyo mimi sijadate na huyo binti kwamba nimempenda, no, nimedate na huyo binti kuondoa kiu zangu za kimwili kama mwanaume. That's why. Na lazima ulijue vitu vingine, acha kufoka, acha kunifokea, vitu vingine acha kulalamika. Jitathmini sana mke wangu, na nashukuru Mungu nimepata hata hii ziara ya kikazi huku mkoani Mtwara kwa takribani wiki nzima. Ninaamini kupitia hili utajirekebisha, utajifunza, na hili mimi nakushauri tu, ukitaka kutunza ndoa yako vizuri, tumia muda mwingi kuweza kujenga ndoa yako wewe mwenyewe. Mke wangu unakosea, na bahati nzuri mama yako wewe mwenyewe shahidi, nimeshawahi kumlalamikia, alishawahi kuonya, lakini usikii.
Wala usikii hili wala la ndani. Unataka mimi nifanyaje? Sasa hivi unaongea kitu gani? For sure wiki hii nitakayokuwepo huku, kaa chini, itafakari wapi nakosea, vitu vingine vipunguze, vitu vingine achana navyo. Mimi wewe sina nia mimi ya kuvunja ndoa. Hii ndoa naheshimu kiapo cha kanisani. Kifo peke yake ndicho kitakachotutenganisha. Wewe mwenyewe ukitaka labda ndio uamue kwa haya makusudi yako. Umekuwa ukithamini watu, umekuwa ukithamini makundi mbalimbali, umethamini masimu zako. Mimi naonekana ni mtoto wa kawaida. Unategemea kitu gani? Mimi mwanaume nimekamilika 100%. Na nimeshaongea na wewe mara nyingi sana. Unataka nini sasa?
Mume wangu, stop.
Unataka niseme nini sasa?
Stop.
Kwa hiyo na hili nakwambia tu kweli. Maana mimi hivi muda sio mrefu alikuwa nikiwa kwenye kikao. Mimi nakwambia ukweli. Huyo binti wa watu naomba umwache, mrudishie simu yake na usimpunguzi, na huo muamala ni kweli ni wa kwangu, naomba uache mpaka nitakaporudi mimi mwenyewe.
Hey.
Aendelee na shughuli zake, aendelee na majukumu yake. Hii naongea kama baba wa familia mwenye maamuzi ya mwisho ndani ya nyumba hiyo. Hayupo mtu yote mwenye maamuzi
Wow. Mwenye maamuzi ya mwisho kwenye. Oh.
Ukitaka kuilinda ndoa yako, jitathmini, jifikirie wapi unakosea. Yaani wewe, yaani binti wa kazi amekuwa akinihudumia mimi zaidi ya mke wangu wa ndoa. Serious. Mimi nimekuonya mara ngapi? Haya, nikakushtakia kwa mama yako. Mama amekuonya mara ngapi? Lakini usikii. Sasa hivi unaongea unalalamika kitu gani? Kwa hiyo yaani wewe kila siku utakuwa ni kuchimbua chimbua tu simu. Wewe unaangalia hiki, unaangalia hiki, unaangalia hiki. No, hatuwezi hivyo. Utakuwa ni mtu mwenye kulalamika tu siku zote. Na nimekustay mara nyingi. Hebu acha kulalamika bwana. Vitu vingine kaa, angalia mwenyewe watu na fedha.
Alex.
Unataka mimi nifanyaje?
Alex, nakuita. Alex.
Nisikilize nini?
Sitaweza kuvumilia hichi ulichonitendea.
Una cha kuniambia? Una cha kuniambia? Una cha kusema?
Alex, nitakulipiza ulichofanya.
Unataka kusemaje? What?
Huwezi kunidhalilisha kiasi hichi. Yaani binti wa kazi. Sasa bora ungedate na mwanamke nje kama nilishakuzoea unachepuka na watu nje kuliko kuja kudate na binti wa kazi. Unataka kumharibia binti wa watu maisha kwa nini?
Kwani mabinti wa kazi viwango vyake vinatofautiana na mabinti wa nje?
Alex, unataka kuharibu maisha ya binti wa watu.
Nitathmini, angalia. Mimi nakwambia tu fact. Nakwambia tu kweli mamangu, tuendelee kulinda ndoa yetu. Angalia. Don't cry. Don't cry. Nataka kulipiza, utalipiza kitu gani? Huwezi kushindana na mwanamume wako. Mimi nimekuonya mara nyingi. Tumeongea, mama amekuonya mara nyingi. Unataka kitu gani? Au hata nikija hapo tumuite mama, mama ataprove hapo kwamba wewe amekuita ameongea naye mara nyingi, lakini usikii. Wali unataka nini?
Alex, nimekuahidi.
Mama, mimi bado nakupenda. Mimi nakuheshimu.
Unanipenda, ungekuwa unanipenda usingefanya hivi bwana. Unaniambia unanipenda, hebu.
Nimefanya hivyo kuondoa kiu, kuondoa tamaa. Sasa hivi watoto wa mjini wanasema upwiru. Niliondoa upwiru. Unataka kitu gani?
Ah, wow. Congratulations baba.
Unalalamika nini? Unataka utalipiza kwa kitu gani mama?
All the best.
Na nikwambie, sikutegemea kwamba ungenipigia simu ukaniletea malalamiko. Niko huku, wewe unajua tunakutana na makampuni zaidi ya 6 huku. Na mimi ndio mwenyekiti haya makampuni. Kuna sasa hivi nataka kwanza mimi niwe mtu naenda kukaa kwenye kikao, naongoza kikao cha watu zaidi ya 200 huko mimi.
Baba, sikiza, yani sikiza. Hasa kwenye hiyo kazi hakikisha unapata na mwingine.
Itakuwaje? Sitaweza mimi mawazo haya huku. No.
Chukua na mwingine huko kazini kwa sababu wewe si ndo chovya chovya, chovya kokote.
Kunjua moyo wako, mimina baraka kwa moyo wako huko niliko mimi, nimalize shughuli za watu vizuri.
Chovya tu haina shida. Chovya chovya wangu.
Nikirudi, na nataka nikuambie, nataka nikupe onyo, nikirudi huu mjadala umeshakwisha, nimeshaumaliza.
Endelea kuchovya chovya lakini nitakunyoosha.
Nasema hivi, huu mjadala nimeshaumaliza.
I promise.
Nikirudi nataka nione umejifunza, iwe ni fundisho, umekuwa ni mwanamama bora.
I will teach you a lesson. Hey.
Sitaki kusikia naenda kwenye kitchen party, sijui send off, sijui kitu gani, sijui TikTok live, ili nimeshalimaliza.
Huwezi ukaniliza mimi asubuhi ya leo. Wow. Nitakunyoosha, nimekuahidi. Sitaweza kuacha kunyoosha kwa sababu nimeshakuahidi nitakuonyesha. Haiwezekani mimi unilize asubuhi yote hii bwana. Haiwezekani.
My wife,
My life.
ninakutakia asubuhi njema, acha nifanye kazi za watu.